Msiba wa mwalimu, msiba, msiba wa mwalimu. Mtana wakupendi, mwalimu, wanafunzi wanakuchukia kwa tabia yako. Oh, mwalimu, walimu wenzako wanakuchukia kwa umbea wako. Mwalimu,
Mimi kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Songe. Jana nilifanikiwa kufika ofisi ya serikali kule, nikakutana na mtendaji na mwenyekiti, nikaongea nao, wakaniambia kwamba watanikabidhi kwenu nyinyi au watawaita nyinyi kwangu tuje kukaa tuongee kuhusu hili swala.
Ndio.
Kwa hiyo nilichowaitia kikubwa, nahitaji tushirikiane kwenye ulinzi wa wanafunzi wetu hapa shuleni. Wanafunzi wetu wamekuwa na nidhamu mbovu, wamekuwa watoro kama mnavyoona, hata hizi nyavu hizi zimechanwa na wao kwa ajili ya kutoroka shule. Shule inaendelea vizuri.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu ili kuwatetea wanafunzi wetu waendelee kusoma kupata elimu bora, kuwatetea watoto wetu ili mradi wasije kuwa watoto wa mitaani, wasije kuwa machokolaa.
Ila kwa hili mimi naomba nikutoe hofu.
Kwani pia ulikuwa wapi?
Nilitoka mara moja naenda kumtafuta Tangale kuhusu Jesi, unajua nishamisi.
Hivi pia unajua unatembea sana afu yaani muda wako mwingi ni wa kutembea tembea, kuwaza mapenzi na sio kusoma. Sisi tumekaa hapa tunasoma, mwisho wa siku kwenye mtihani utasikia unaanza tu kugonga gonga tukusaidia. Kati sisi tunavyojisomea wewe ndio kwanza unawaza mapenzi. Hivi Janiva Pili unamuelewa?
Mimi simuelewi. Nimemshauri mara kumshauri, Pili, kazana kusoma, achana na masuala ya mapenzi, wala hanielewi. Akikaa mimi na Jay, Jay na yeye. Yeye na Jay, Jay na yeye. Oh, sijui Tangale nimtume kwa Jay. Ukimshauri hapo, atakuona mbaya. Labda umwambie wewe atakuelewa. Mimi hajanielewa kabisa.
Ngojeni niwaambie, kama mnakuwa hamjisikii kunisaidia, bora mniache, sio kunisimama.
Kwa sababu mpaka umekuja kwetu sisi na ukaenda kwenye serikali, kwenye ofisi ya kijiji, sifa zetu umezipata. Sisi ni maafande ambao tunategemewa sana kwenye kijiji hichi. Kwa hiyo kwa hilo mwalimu, sisi tutakuunga mkono na tutakuwa bega kwa bega na wewe. Mimi naitwa Afande Kola. Nipo na mwenzangu hapa, afande mwenzangu. Tunafanya kazi kwa uweledi.
Kupitia hilo swala mwalimu, sisi tumekuelewa. Wanafunzi ni watukutu sana, tena sana. Yaani unaona waya ulikuwa mpya safi kabisa, wamevunja vunja waya wote huu. Hivyo basi kupitia hilo swala tuko pamoja. Hakika litaisha. Niko majina naitwa Afande Pecha.
Basi nashukuru kwa fahamu, pia nashukuru kwa uitikio wenu, sababu nimewaita na mmeitika wito.
Kazi ndogo mwalimu, kazi ndogo.
Basi nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru.
Tuko pamoja.
Sawa. Na nyinyi mnaelekea hivyo? Basi tuongozane.
mwalimu, oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah, oh.
Mbona sioni topic yenyewe?
Achopige si hapa mimi. Si.
Naye nilikuwa sioni. Sasa inabidi uniachie daftari lako baadaye nijisomee nitakurudishia.
Sawa, mimi nakuachia, lakini kikoto kwako.
Sawa?
Wewe sema sawa, ukipoteze iko.
Haya.
Hapo.
Kazi kukimbia kusoma.
Shoga yangu nimekumbuka. Unamjua yule mwalimu mgeni?
Nani mwalimu Songe?
Basi leo kaniita ofisini. Alivyoniita tu mimi mawazo yangu yote nikajua nataka kunitongoza.
Basi akawa ananiuliza maswali, kuna jambo gani lilikuwa linaendelea kipindi ya yupo. Kaambia hamna chochote, akawa ananipeleleza ili nimwambie mambo ya hapa shuleni. Nikamwambia hamna kitu chochote yani.
Mwalimu Songo, tumekuita hapa tukuelekeze maneno mafupi tu. Hawa wanafunzi wa hii shule inabidi uende nao kiutaratibu, maana unavyoenda nao hivyo kwa speed wanakupa wakuelewi, alafu hata kuja shule watakupa wanakuwa wanakuwazia wewe, wanakuogopa. Hata sasa nimechelewa au nikienda shule leo mwalimu atanipiga yule mkali. Unawakosesha mudi yani ya kufika shuleni kwa wakati. Watakuwa wanakuwazia hata ukiwa unaingia kwenye kipindi chako hawatakuelewa kwa lolote utakachofundisha, kwa sababu utakuwa unawaza tu utapata adhabu juu yako wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba upunguze adhabu.
Mimi kama alivyokazungumuza mwenzangu hapa. Unajua mantiki iliyo nkawa kubwa hapa mwalimu, ndio maana tukasema tukuite wewe tuweze kuzungumuza kwa sababu sisi wote taaluma moja. Ehe, wote tunakalawila nchuzi shuleni hapa. Kwa hiyo kilicho nkawepo kwamba hii shule yetu sisi tunaijua. Sisi wazawa tupo chitambo kala kala hapa kwenye hii shule. Kinachonkatakiwa kwamba hawa wanafunzi kuna namna ya kuwaelekeza kwamba mtu sentimita hii inakuwa hapa, ukichukua hiki kinakuwa hiki. Lakini sio mtu umemwelekeza kidogo hajachomekea sijui shati ya uniform, umemchota ntama. Mwanafunzi hajaelewa sijui hivi kufanya hivi, umemsokonyoa ngumi. Sasa inaonekana hapa kama kwa kinatoa kiduku hivi.
Akiniuliza mimi hakuna, sijui, ndo majibu yangu ndo kwa nampa. Mpeleleza lakini wapi? Akaingia Madam Suzi sasa. Kuingia tu Madam Suzi kaniambia nenda, nitakuita baadaye.
Kwa yule mwalimu namuogopa. Unajua namuogopa. Kwanza somo lake tumekiona ameingia kipindi chake, naanza kutetemeka mwanzo. Namuogopa ni anapiga hatari.
Yule kuna jambo alikuwa anataka kulisema yule. Haya mama, ngoja nisome maana wewe naye akija kunipa daftari lake sijasoma chochote hapo.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo kinachokatakiwa kwamba muelekeze mtu kwa utaratibu, kwa protocol zinazokatakiwa. Kwamba come down, sikiliza. Anaza from anaza. Fanya hiki, fanya hiki, mtu anakuelewa. Sasa unajua shuleni hapa, hii shule yetu watoto wengi wagonjwa. Kama ulielewi hilo teacher tukuelekeze. Kuna mwaka kilitokeaga chipindupindu kijijini hapa. Kijiji kizima watu walilazwa hospitali, waliumwa. Hata watoto wanaokasoma hapa wabovu, yani kama masombi. Mtu ukimtomasa hivi anatoka maji pwa, anatoka udende pwa, yani zombi, damu. Kwa unaweza ukapiga mtoto wa mtu, ukanchota ntama mtoto wa mtu, mwisho wa siku akaja akazimia. Ikawa kesi, tukaanza kuandamana kwenda kuzika mwanafunzi. Inakuwa sio vizuri. Sisi kusini tunasema ngaya mbone. Yaani sio vizuri. Kwa kinachokatakiwa muelekeze kwa utaratibu. Bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ndio inavyokatakiwa. Hiyo ndio protocol. Sijui umetuelewa? Uongo.
Kweli.
Okay, mmemaliza?
Sisi tumemaliza, ndio tulikuwa tunazungumza hayo tu.
Nipo ofisini, nikiwahitaji kiushauri nitawaita.
Sikia. Huyu hapa, huyu analeta mambo ya JKT Mlale, yaani mambo ya wanajeshi. Kula ugali kwenye sufuria jikoni hapo hapo wa moto ndio mambo anayekaleta huyu. Wewe mtu gani unaelezwa uelewi kweli jamani? Yaani huyu ukisikiaga mtaani watu wanasemaga kazi kunoga, ndio hao hapo. Yaani mtu anataka afanye kazi aonekane. Sijui umenielewa? Watu kama hawa hawachelewi kumaliza mwendo. Mimi ninakueleza. Yaani huyu ataondoka, atatuacha sisi tunaendelea. Walikuja walimu hapa. Wako wapi sasa hizi? Si wamehamishiwa Tunduru huko. Wengine si wamepelekwa Ifakara huko. Maenge huko ni uchawi huko. Kwa hiyo ndio kama wale akina Chege walivyokaimba, ataondoka, atatuacha tunaendelea. Mwalimu ataondoka, atatuacha tunaendelea. Sasa kuna wanafunzi hapa wengine wagumu. Mimi mwenyewe zako mimi sio mtu wa kupiga. Mimi ninacheza na science, saikolojia ya mtu. Mwanafunzi akiniambia nini nini, najua huyu mimi ananiweza. Mtu unamwacha. Mwanafunzi ukisema ukimwona tu huyo ndo unampa kibao. Ila mwanafunzi nini nini, huyo anaweza akakukalisha alafu aibu shuleni hapa. Sio unanielewa maadamu?
Mimi napenda sana urafiki na wanafunzi.
Haya, mimi nimemaliza, wewe unaweza ukaenda kuendelea. Na wewe maadamu mazingira hayo na nyinyi amani mnatutamanisha walimu maziwa hayo ya.
Umeanza eh.
Ya, jamani nyinyi kuwatongoza au mwalimu mmalaya. Sio kufanyeje, kumbe maziwa mnaacha kama vya wazungu.
Nimekuita hapa ili nikurekebishe tabia zako. Nimekuita kistaarabu tu leo.
Hizo tabia zako unazozifanya hapa shuleni sio tabia nzuri kabisa. Na isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Kwa nini unaiga makundi ya watoto wa kiume? Eh? Wewe huwezi kubadilika? Kwa nini usimuonee huruma mama yako? Mama yako anahangaika, anauza mboga, anamwagizia mboga, analima. Eh? Ili akulipia ada wewe. Wewe huwezi kumuonea huruma hata mama? Badilika. Na isitoshe mimi ni jirani yenu. Ukiachana masuala hapa shuleni, mimi ni jirani yenu. Mama yako namuona anavyohangaika. Siwezi kuona unaharibikiwa nikakubaliana na hii hali. Mimi nitahakikisha nitapambana na wewe. Nataka ubadilike. Si unanielewa? Nataka ubadilike. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa mwalimu.
Sio umenielewa tu hapa afu baadaye uendelee tena mambo yako haya. Tutapasuana vichwa. Haya, kwenda darasani.
Our discussion is all about the evolution of man. Evolution of man means gradual change of man from ape-like, which means Ardipithecus, to the modern man, which means Homo sapiens sapiens. There are two theories of evolution of man, which are theory of creation and the theory of evolution. Theory of creation is based on God's explanation. This means that God creates man and all things in the world. While theory of evolution is based on a scientific explanation. Thank you.
Sawa, nadhani tumeelewana wanafunzi, si ndio? Haya, sasa kila mtu akitoka hapa anaikaa karibu na mwenzie. Kesho mjitahidi muwahi shule, kuna discussion tunahitaji kukaa pamoja tudiscuss, sawa? Haya wanafunzi, see you.
Wamizi.
Unasemaje?
Kuna ticha anakuita hapo hapo juu.
Una uhakika?
Ndio.
Sawa, mwambie nakuja. Mimi nachukua simu hapa.
Ah, sawa.
Oh, mwalimu.